Kwenye version hizi ambazo Pi wanazi upgrade, kila version lazima pia waingie kuifanya majaribio. Wanafanya majaribio ya kwanza, wana evaluate, wanaenda kwenye majaribio ya pili, wana evaluate, imefanikiwa, ndio wanaipeleka kwenye testnet. Kwa hiyo hata hii V23 imeshafanyiwa majaribio kwenye testnet 1 na masaa machache yaliyopita wameanza kuijaribu kwenye testnet 2, alafu baadaye ndo waiingize sasa kwenye mainnet. Kwa hiyo lazima ipitie testnet 1 na testnet 2. Sasa twende tukaangalie, tuingie kwenye Pi browser. Hii tunaenda kwenye blockchain. Hatuendi kama vile wengine wanafikiri kuangalia upgrade, wanaenda kuangalia kwenye white paper. Ile ni ripoti. Wanaandika kwamba bana hii tayari imekuwa successful, lakini sisi tunaingia kwenye blockchain yenyewe kwenda kuangalia hizo version na kwamba tunatumia sasa hivi tunatumia protocol gani. Mtaona hapa kwenye testnet 1 na testnet 2 tunatumia protocol 23, V23, version 23, lakini tukienda kwenye mainnet huko bado haijafika, tutaona ni version protocol 22. Okay, ukishaifungua Pi browser yako ingia kwenye blockchain. Umeona, ukishaingia kwenye blockchain utaenda moja kwa moja hapo, umeingia sasa kwenye blockchain. Sasa wewe ukibonyeza hii mistari mitatu hapo utaonyesha unataka uingie wapi. Nataka niingie testnet au testnet 1 au testnet 2 au mainnet. Hebu tuingie kwanza kwenye testnet. Lakini tukishaingia kwenye testnet lazima turudi tena kwenye vidoti vitatu, mistari mitatu, ili tubonyeze blockchain. Hapo sasa unakuwa umeingia kwenye miamala ya blockchain. Angalia hapo, tunaona kuna hiyo hapo inasoma sekunde 8 seconds ago, 11 seconds ago, 12 seconds ago, lakini wamefanya activities zilizofanyika ni nne ambazo zimekuwa successful zote, ila moja ndio imefeli. Hebu tubonyeze hii tuone details zake kiundani. Umeona? Tuone details zake kiundani. Unaona hizi ndo details, muda na hizo hash au previous hash na nini, terminology za blockchain. Lakini tukirudi huku chini tutaona pale ni protocol version 23. Si mnaiona hii protocol version 23 hapo chini? Kwa hiyo ina maana hapa kwenye testnet 1 tayari tumeshahakikisha kwamba tunatumia protocol version 23. Lakini tukirudi sasa nyuma, tukirudi nyuma kabisa ya blockchain, haya twende tena kwenye testnet 2. Twende kwenye testnet 2 hiyo hapo. Testnet 2 twende sasa kwenye blockchain. Tubonyeze neno blockchain pale. Kwa hiyo mistari miwili tutaibonyeza mara kwanza. Mara kwanza kuweka either testnet 1, testnet 2 au mainnet. Alafu lazima tubonyeze blockchain ili tupate activities zinazofanyika ndani ya blockchain yenyewe. Tutabonyeza hapo, kunaona kuna ni zero successful, haija, kwa hiyo hapa hawajafanya muamala wowote, lakini ipo ndani ya nani sasa hii? Ipo ndani ya testnet 2. Tukirudi hapa chini unakuta kwamba tuko kwenye protocol version 22, 23. Kwa hiyo kwenye testnet 2 iko 23. Kwa hiyo hawa jamaa wanachofanya sasa hivi ni majaribio kwenye testnet 2, ambayo tukishatoka testnet 2 ndo wanaingiza sasa, wanaingiza kila kitu, wanakiingiza pale kwenye mainnet, si ndio? Wanaingiza kwenye mainnet sasa. Sasa turudi nyuma ili tuende kwenye mainnet tukaone, je, na huko nako kwenye mainnet wameingiza kwenye nani? Tubonyeze mainnet. Haya, tukishabonyeza mainnet twende tena tukabonyeze block, alafu tujaribu kuangalia muamala huu hapa. Tukija hapa chini tunakuta kwamba protocol version 22. Kwa hiyo kumbe mainnet haijaingia protocol, haijaingia kwenye protocol 23, iko protocol 22 mpaka wamalize majaribio. Na kama huku pakishasoma protocol 23, ina maana tayari tutakuwa sasa huo mfumo wetu umeshakuwa tayari. Chochote watakachokiingiza hapo, kama wataingiza smart contract, wakiingiza DEX ina maana kila mtu ana uwezo kuanza kuitumia. Wakiingiza smart contract yoyote itakuwa inaanza kutumia, kwa sababu sasa ndio Ndio nyumba ile ambayo imeshakamilika, inahitaji kuingizwa vitu ndani, furnitures na nini. Kwa hiyo anayetaka kuangalia TV ataangalia, anayetaka kwenda chooni ataenda, anayetaka kulala kitandani ataenda, anayetaka kukaa sebuleni ataenda. Kwa hiyo mfumo utakuwa umeshakamilika. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuingia kwenye blockchain na kuweza kuangalia kwamba testnet 1, testnet 2 na testnet na mainnet yenyewe vyote viko kwenye version 23. Tumeona kwamba testnet 1 tayari, testnet 2 wako kwenye majaribio, wameanza masaa machache yaliyopita. Testnet 3 bado tunasoma protocol 22, hatujafanya chochote ambacho kinahusu V23. Asanteni.